Lakini ni songa songa. Mimi hiyo mambo ya mada mimi sitaangalia sasa. Niko tuna vitu mingi, vitu mbili na sawa na ya Babu Ongili. Sawa, hakuna naona. Hakuna noma, utakaa hapo. Yeye ni speaker na I'm recognizing Mr. Speaker for giving me this chance to address people of Kenya. Mimi nasema hivi, namba moja, kusema tu kweli, mimi nashangaa sana mahali Kenya. Saa hii Kenya ni hatari sana hata kuliko South Sudan. Kenya ni hatari sana kuliko Congo. Kenya ni hatari sana kuliko Somali. Kenya ni hatari sana kuliko Iraq. Kenya ni hatari na dunia mzima, countries zote ni around 10,900 na lakini kwa insecurity Kenya namba moja. Kenya namba moja, kusema tu kweli. Sijawahi ona, wacha tu niongee itoke kwa moyo wangu. Sijawahi ona mwanaume unachinja binadamu kama wewe, mandugu zanguni, unaanza na kichwa, unatoka hapo na to make it worst.
Matiti naenda.
Wacha ukanga bwana.
Wacha ukanga tutamtoa hapa, wewe ongea.
Nasema hivi, to make it worst, umechinja kila kitu, matiti umechinja, kila kitu umechinja, na
Nimesema matiti.
umekata kila kitu, na ukisachinja mtu hata kondoo hatuwezi chinja hivyo. Hata kondoo utapata ngozi kupande ile, hata ng'ombe ngozi iko huko, lakini hii ni mbaya, ni mbaya kabisa. Lazima tuseme tu kweli, hatuna government na watu huwezi sikia wanachinja mtoto ya ambaye baba yake ako na pesa, wanachinja tu mtoto ya watu wa kawaida kama sisi. Unapata tu kama hustlers ndio wanachinjwa. Mbona waendi Karen hata waende Westland kuchinja mtu? Mbona waendi? Na mimi nasema bwana, dunia ndio iliisha. Kusema tu kweli, nataka kumwambia wazazi warning, kama uko na watoto mandugu zanguni, angalia mtoto yako sana. The more unalea mtoto yako unamwambia daddy daddy, akiiba pesa yako bona daddy daddy, akitoka nje late bona daddy daddy. Haki, I'm telling you the truth. Ile siku utasikia simu, yeye ndiye amechinja mtoto ya mtu, wewe ndiye unaleta kitu kama hiyo. Mtoto yako anaingia kwa nyumba saa 3 na wewe unaingia kwa nyumba saa 1. Hujui hiyo unalea mwizi. Ametoka wapi na bado amesoma? Wazazi lazima tuangalie nyuma. Hii mvua ilianza kunyesha na wapi? Mtu kama ule ni kama alisumbua hata mama yake ama baba yake sana. Baba yake hakuchinja mtu, guka yake hakuchinja mtu, yeye mbona anachinja mtu? Mbona anachinja mtu? Mimi ndiye sometimes mimi nashukuru kabila yangu sana. Ujinga kama hii huwezi pata na Jaluo.
Mjaluo hawezi.
Huwezi, I'm telling you the truth.
Okonyal.
Jaluo huwezi fanya ujinga kama hii.
Okonyali bwana.
Hata kama sometimes tunajigamba, wacha tujigambe. Mimi saa hii nimekaa sana, lakini ule aliua watu Kwale, tulisikia ati anatoka Western. Walisema hivyo. Lakini huyu tena aliua mtu Mathare ni Mkamba. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni mkuu kweli. Umeshasikia Omondi, Onyango nini ameua mtu? Na Jaluo ndiye anapenda mapenzi sana. Kama Mkamba ajui mapenzi ni nini, anachinja mtu. Na Jaluo anajua mapenzi, utamu ya mapenzi, achinji mtu. Mkamba ni mtu hata hawezi tuma fare. Mtu akule mara mbili. Anaenda kuchinja mtu. Au! Au! Au!
Oh.
Jaluo anaweza tuma fare mara 10 na ukikuja baada ya kuchinji, hawezi kuchinja, anakupea chakula kule na baada atakupea pesa urudi.
Fai kulwe na kuchinji.
Nataka kumwambia hii watu ni kitu mbaya sana. Bwana, mimi nasema kwa hii dunia, kwa watu wazima, wacha niseme tu, hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama msichana. Hakuna.
Bwana, msichana ni
Nasema bana, rudia, hakuna kitu tamu kama msichana. Imeshinda hata chapo, imeshinda nyama, umeshalala na yeye na bado unamchinja.
Tamu kwa songa songa.
Hakuna kitu mbaya. Umechafua mwili yake, umechafua mwili yake, amekupea na roho moja. After kuchafua, mbona hukuacha?
Ukweli.
Namaliza. Nasema mbona hakuacha huyu msichana aende hata mguu? Aende hata mguu. Mtu apate hii kwa barabara ampe aende nayo. Umemchafua, unamchinja. Wakamba, huyo Mkamba anafaa chinjwe yeye pia. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Wajaluo wanasema wako kwa serikali ya Ruto, Mr. Speaker. Wanasema wako ndani. Mbona Mkale akishikwa anaachwa anaenda kudisco matanga? Kibet alikuwa mtu Mkale. Aliachwa akaenda disco matanga huko Western. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Jaluo Richard Otieno yeye ameuawa.
Amolo.
Bado unasema uko kwa serikali ya nani?
Richard Amolo.
Alafu nilisikia kuna msichana mwingine pia anasumbua Babu. Nataka kumwambia anaitwa sijui Women Rep, sijui ni Wambui, sijui Wambui.
Wambui nani?
Sijui Sheril Wambui.
Tutapiga
Nataka kumwambia wewe Sheril, achana na Babu, wako na bibi yake.
Matako.
Babu wako na bibi yake, hatutaki mambo ya ujinga. Utakuja kuharibu jina ya Babu Ongili na hatutaki.
Hatutaki.
Tuko na yeye na plan na kuna bibi yake, upende usipende, akutaki. Akutaki. Kama lazima kutake, tuko na Wajaluo wengi wataenda na Babu, lakini si wewe. Usikujie mtoto Ongili vile unakuja kama umetumwa madamu. Ukitokanga kama ametumwa ama ametumwa aseme mapema. Na hii mambo ya kuchinja watu, Mr. Speaker, tuongeeni mandugu zanguni.